Tarehe 9 wa Pwani ni siku muhimu, ni siku ambayo tunaenda kuikomboa Pwani, ni siku ya kuikomboa Mombasa, na tunajua watu wa Azimio wameanza kubabaika. Si umeona juzi ati wamesema waliteremsha bei ya unga? Hiyo unga inapatikana? Unga inapatikana? Hiyo unga hakuna ama hakuna? Tarehe 9 ndiyo siku tunaenda kupiga kura ili mashamba yetu ya pwani yanunuliwe na serikali, tuwe na vyeti vya shamba. Tarehe 9 ndiyo tunaenda kupiga kura ili shughuli na biashara za bandari zirudi Mombasa, ili wale wenye makampuni ya clearing wafanye kazi hapa, vijana wapate kazi. Kazi iendelee isiendelee? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura, Mombasa irudi hadhi yake, irudi kuwa lango la Afrika Mashariki. Na ndio maana tarehe 9 tuende tupigie kura William Samoei Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hebu nione mikono ya William Ruto. Ruto aendelee asiendelee? Wale watu wa Azimio na Raila Odinga hawana jipya. Yale mambo yote ambayo wametueleza hapo awali tumejua ni watapeli, na ni watapeli pamoja na yule sponsor wao wa Azimio. Watu wa Pwani, watu wa Mombasa, tumefungua macho. Tarehe 9 tusikosee tena, tupigie William Ruto na Kenya Kwanza. Hadhi ya Pwani, uchumi wa Pwani uweze kurudi kama kawaida. Wakenya tumekuwa werevu. Mambo ya kutupeperushia karatasi za uchochezi, sisi Wakenya tumekataa.